Grant, sina shaka ila yote ya.
Unanawili sasa.
Amna mwana Simba, nyakati zetu hizi hapa.
Nyakati zenu
Hizi nyakati zetu za ziwa na asali.
alokula kala.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hiyo ndo Simba. Ukiwa Simba lazima hata kama hujapaka mafuta wewe unajiona umepaka mafuta, hata kama hujala unajiona umekula. Yeah.
Tuanzie hapa mchezo dhidi ya Singida Black Star, tuambie mchezo utakuwa namna gani?
Yeah. Waliote kwanza namshukuru tena Mwenyezi Mungu. Kesho na Singida tulikwenda kwao, nakumbuka tulikwenda kwao pale ilikuwa uwanja wa Airtel ile. Tulicheza nao tulipata matokeo. Tukatoka pale tukaunganisha, nafikiri kama tuliunganisha Chuga ile ya. Mechi na Singida haitakuwa mechi nyepesi, na kama unavyojua mechi yote tunaocheza ya ligi kuu Simba tunaocheza mechi kidogo zinakuwa tough. Kwa sababu kila tunaocheza naye anataka kujionyesha na kujitutumua kwamba kwa Simba at least naye aonekane, lakini binafsi target yetu ni alama tatu. Na imani tunakwenda kupata alama tatu. Najipa confidence kwa kikosi nilichokuwa nacho, technical bench kwa ujumla na wana Simba vile vile. Na imani kabisa tutajitokeza kwa wingi kwa sababu sisi ndio tutakuwa mashabiki. Mashabiki kama wachezaji wa 12. Nimeona kiingilio rafiki, kiingilio mzunguko 5,000, VIP shilingi 10,000. Kwa hiyo bila shaka na uhakika kabisa wana Simba tutajitokeza kwa wingi. Target ni kwenda kuisupport timu yetu ya Simba Sports Club mnyama. Yeah.
PASS MILLION mwalimu wa Singida Black Star ametamba leo akisema Simba waje kwa mkao wa kura dhidi ya Singida Black Star.
Nampongeza na sio yeye. Tumekutana na makocha wengi. Kila kocha lazima aseme atakuja kutuonyesha, atakuja kucheza mpira mzuri, lakini mwisho wa safari Simba Sports ndio tunaibuka na matokeo. Hamna kocha ambaye aliongea kwa kunyinadi kama ule kocha wa Mashujaa tulipokwenda kule Kigoma.
Ndio.
Nafikiri ndio huyo alimaliza maneno yake yote, na sio yeye, kila tunaocheza naye sisi huwa anamaliza maneno. Maana mpaka sasa hivi ishafikia hatua baada ya kuona Simba ni nyingine kabisa. Hii Simba ishikiki wala ikamatiki. Baadhi ya timu zingine zinataka zisaidiane na timu zingine mradi zimdhibiti Simba Sports mnyama. Binafsi mimi nachotoka niwaambie wana Simba, hasa huyo kocha wa Singida na mheshimu, ni kocha mzuri, lakini akaelewe kwamba Simba hii ni nyingine kabisa. Hii Simba hii ni nyingine kabisa.
Simba hii?
Hii Simba kina Riba Segei tofauti na Simba alikuwa anakutana nayo nyuma nyuma ile. Tukutana naye Singida tukiwa na hii Simba kina Riba Segei. Walikuwa hawajajua Singida vizuri, sasa hivi tayari washe imanya. Kwa hiyo wakaelewe kwamba sisi tunajiamini na tunakwenda kupata alama tatu katika uwanja wa Meja Isamuhyo, jirani na nyumba nyeupe. Ya, na nyumba nyeupe.
Jirani? Amogopi labda kukutana na top scorer hivi sasa Moses Ndomumwe.
Hapana. Waji na nisumbui, mimi mwenyewe ni Moses. Majina Moses asumbui, majina ya Moses ni watu wastaarabu.
Ana barau huyo.
Ni watu wastaarabu, ni watu wa kumcha Mungu. Kwa hiyo binafsi atakuja kukutana na, tategemea ukuta mwalimu ataupangaje. Anaweza kumweka Usman Bey, Ismail Ture, anaweza kumweka Lushaina, anaweza kumweka Mbegu, akamweza Vedatus Masinde.
Masinde.
Kwa hiyo yote atakayewekwa atapambana naye na ana imani kabisa hata goli la offside atakosa. Kwa hata utuamini macho yako.
Singida wewe. Wale umesikia mashabiki wa Yanga? Baadhi wanasema wako na Singida.
Au bwana, au mimi niache kidogo nao. Au achana nao kwanza tuongelee.
Wewe kesho unatoboa kesho.
Wewe achana nao hao, wewe ongelea Singida hao washabiki sio unaonitaja mimi, acha.
Unatoboa na Singida.
Ndio target yetu, ndio target yetu na ndio nia yetu kubwa sana. Kwenda mpaka mwisho, haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha?
Mpaka ishe.
Umemwombea Azamu lakini kashindikana.
Wapi kumwombea?
Umemwombea Azamu apate matokeo lakini kashindikana. Kwa hii
Si watu muombee mtu. Si unajiombea wenyewe. Kwanza jiombee mwenyewe kisha ndio umuombee mwenzako. Si unajiombea wenyewe, tunaendaje na timu yetu? Si tunaangalia mechi zetu za mbele. Zinaendaje, zina nini? Tuangalie mpaka mwisho wa safari tutakuwaje. Sikwenda tumuombee fulani, umuombee, tushatoka. Simba hiyo ilikuwa ya kizamani. Simba hii sasa hivi haikai kumwombea. Tunapata matokeo kwa jasho letu wenyewe.
Unapata?
Matokeo kwa jasho letu wenyewe. Hatumtegemee mtu aina yoyote ile kutupa matokeo. Yeah.
Kesho watani zenu wapo nyumbani.
Kila mtu na msalaba wake mwenyewe.
Dhidi ya TRA Uwedo.
Kila mtu na msalaba wake wenyewe. Kila mtu na msalaba wake mwenyewe, atajua wenyewe na mechi yao na TRA iko vipi. Si tuna focus na mechi yetu. Hiyo ya wao ya wao wenyewe. Si haituhusu bro.
Ubingwa unauona.
Ndio target yetu. Ndio target yetu.
Kwa alama mbili umepita mbele ya mtani wako ya.
Ndio maana yake ujue wenyewe mjapata bahati ya kula mkate wa sia, sio pata bahati ya kula mkate wa sia, kumbukumbu tunazo. Mechi ya mwisho wa ligi Simba tulikuwa tuko nafasi ya 4. Wa kwanza walikuwa wanaongoza watani, nafasi ya pili walikuwa Mtibwa, ya tatu nafikiri Moro United. Namba 4 ndio sisi. Mechi ya mwisho ndio tunaingia kwenye mechi ya mwisho. Hakuna mwana Simba aliyotegemea. Saa 2 kasorobo nasikia tu telelelelele talalalala nyama Simba hawa bingwa. Kwa hiyo Simba hutakiwi kukata tamaa. Katika asilimia 175 una struggle 25 ndio na win. Huyo ndio Simba. Hakuna mwana Simba kukata tamaa mwanzo mwisho.
Wewe ubingwa unaipa asilimia, kwenye ubingwa Simba unaipa asilimia ngapi?
Haijaisha mpaka ishe. Target yetu si kushinda mechi yetu. Kila mtu ashinde mechi zake, mwishoni itakapokuwa ndo tutaanza kuulizana. Sasa hivi itakuwa kama mfalme ndoto kwamba kuanza kufanya kulimia dole bwana, lazima lazima. Zipo timu zishasema zitachukua vikombe vyote viwili, lakini matokeo yake zimetoka mapema. Finali tuko sisi labda na tutakuwa sisi na Azam. Na wao walitarajiwa watabeba vikombe vyote, na wanasema miaka 10 tutabeba vikombe vyote vikombe. Mpira sio mdomo bro, mpira ni vitendo na uangalie na quality uliokuwa nayo. Sio na quality.
Engineer anasema wapewe ubingwa wao.
Nani? Engineer wa nini?
Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans.
Mwambie kwanza amalize uwanja afu mengine ndio aendelee. Mwambie pasi milioni nakwambia maliza kwanza uwanja afu sawa.
Amesema leo wapewe ubingwa wao tu.
Sawa ndio apewe ubingwa.
Mechi yao ya mwisho Jumanne wapewe ubingwa.
Sawa, na uwanja watu wanauhitaji, mwambie. Ukimwona mwambie pasi milioni anasema watu wanataka uwanja wao kwanza. Na uliwaahidi siku kadhaa ujenzi unaanza mpaka leo.
Mbona kama uamini Yanga kuchukua ubingwa hivi?
Kivipi yani? Kuchukua kwani Yanga mara moja kuchukua ubingwa, ashachukua ubingwa miaka 4 waliochukua ubingwa, Rose Muhando yote kahusika. Yote kahusika, Rose Muhando yote kahusika.
Ndio nini sasa?
Wamebebwa sana, mbeleko nyingi zilikuwa.
Kwa hiyo hata huyu uamini.
Wamebebwa sana mpaka walipofikia hapo. Kama kungekuwa kihalali mechi zao zote, kama mechi zao zote zingekuwa za kihalali, kuna mechi na Namungo penalti wamepewa sio penalti, Namungo kanyimwa penalti. Mechi yetu sisi Zanzibar tumenyimwa goli. Tumekuja juzi kati hapa wameenda nyumba ya pili kutoka huko wakarudi uwanjani. Kama ingekuwa kihalali na mpira unasimamiwa kihalali hadi leo hii, wao kwa nafasi ya 7 au ya 8.
Yanga hii.
Ndio maana yake mechi zote wao walikuwa yani mechi zote ushindi wao wa magumashi. Na ndio maana magumashi yao kule kafu hata watambuliki. Sisi hatuna ujanja janja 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 nini?
Nyie?
Haki bin haki.
Haki bin haki.
Haki bin haki.
Wana Simba hiyo.
Dunia nzima, Afrika nzima inajua Simba ni timu aina gani. Haina ujanja. Sisi hatuna kona kona hii. Hii kona upite hivi utoke hivi.
Kwenye kona kina
Wanajijua wenyewe bwana.
kona kina nani?
Mara leo kafungiwa mwamuzi, kesho kafungiwa yule, mara mlizimeni. Janja janja. Mpira wao mara nyingi ujanja ujanja. Ule mpira wenyewe ule. Bado bado sana bado.
Hivi basi Simba ikikosa ubingwa nani alaumiwe?
Hakuna kulaumiwa. Kwanza mimi nawapongeza sana wachezaji wangu. Sana. Tangu dirisha dogo wamekuja wachezaji wametupa kitu, wametufanya surprise moja ya hatari mno. Wametufanya kitu kimoja kikubwa mno. Ilifikia hatua sisi walikuwa hawa uliowataja sasa hivi walikuwa wanatamani kucheza na sisi dakika yote, na sasa hivi hakuna. Juzi tumeshuhudia mechi yetu ya mwisho tumecheza nao. Haya, waliingia vyumbani. Waliingia vyumbani. Walitokea nyumba gani?
Nyumba nyeupe.
Nyumba kumbe majibu unayo. Hiyo ndo Simba tayari hapa ndo basi tena. Hapa ndo basi tayari moto tayari mchibu namna hiyo.
Wanasema ukichukua ubingwa wa kombe lao wanalipeleka nyumba nyeupe ile.
Wacha watajua wenyewe.
Kwa moyo pale.
Wacha wapeleke kokote watajua wenyewe. Watajua wenyewe kila
Ila mnaumia mimi.
nani aumie?
Ukikosa ubingwa.
Simba no. Tunaumia kivipi? Sisi kwanza tunafarijika, tushatengeneza timu, tumejitafuta tayari tushajipata. Tumetengeneza timu ya kucheza na Mamelodi, kucheza na Berkane, kucheza na Almasi, yani kucheza na zile top scorer za Afrika. Tumetengeneza timu za kucheza na Barcelona, timu ya kucheza na Madrid, Simba ndio tutengeneza Arsenal, PSG, yani timu tutengeneza, hatuna stress hata kidogo. Timu tuliokuwa nayo inaweza kucheza hata na Barcelona, kucheza Madrid, wao ile timu yao wanaweza kucheza na nani? Ile ukiangalia timu yao wanaweza kucheza na nani pale walipo? Wanamuogopa kila mtu, kila mtu anamuogopa pale walipo. Kila mtu anamuogopa.
Nani anamuogopa?
Bro, panga kikosi chao, kiambie sasa hivi bwana, umeona kikosi chetu Simba Sports? Hata tuambie turudiane nao kabla turudiane nao wao kabla tujacheza kesho na Singida, au turudiane leo usiku. Sisi tuko tayari.
Huwa mnawataka si Yanga.
Wenyewe wanajua. Kwani unafikiri hawajui? Kwa nini walikimbilia nyumba nyeupe? Mpaka sasa hivi wamekuwa majeshi ya kukodiwa na makaburu, wanataka kuwasaidia mpaka timu jirani sasa hivi. Wao wenyewe uwezo hawana. Wenyewe uwezo hawana, na ya kwao tayari yashawashinda.
Hawana. Hivi basi mnaenda Gombani?
Wapi?
Gombani Pemba kule kwenye CRDB.
Kule kwenye kwanza mimi nimeshangaa kule imekuwa kwa vipi kwani? Hivyo kweli ndio Gombani?
Gombani.
Ah, vigezo na masharti kuzingatiwa, siendi.
Kaili wewe.
Ah, siendi kule. Mimi mechi zote za Simba nimeenda. Ah, maji masaa 4 kwenye ile alafu kuna nungu nasikia nazunguka namna hii. Ah, kule mimi unajua nikipanda kwenye labda nipande aeroplane, lakini angalia kwa nini jitia hasara.
Wewe.
Hapa mwishoni ndo tumezunguka. Mimi nimeenda mechi zote ujue. Zote nimeshiriki. Hii nitajia labda ipelekwe Arusha, Songea, si Mwanza, yani vigezo na sijajua kwa nini inakuwa mimi kule. Hii miezi ya 6 hii, nungu itakuwa inamtafuta mtu, siendi.
Wewe utaki kwenda kuisupport Simba kwenye hatua hii ya ubingwa?
Ah, siendi kokote. Ah, Simba ni timu yangu. Kwanza nimeshangaa viongozi wamekubali kubali vipi kwenda Gombani. Hii imekuwaje kwanza tunaenda Gombani? Uje sielewi mpaka sasa hivi.
Uelewi vipi?
Haya mashindano kuna timu ilikuwepo kule na huku ndo inakwenda kule au sijajua, maana kule kulikuwa hamna hata timu moja imeshiriki mashindano ya CRDB. Kule tunaenda kivipi? Huku viwanja vimeisha. Sijajua uje mpaka sasa hivi.
Si wamepanga?
Ah, hii mashikolo mageni. Kupanga kabla mashindano hayajaanza unatakiwa mwambie mtu mechi hii. Baada ya wale kutolewa tu. Baada ya wale kutolewa tu. Goma gomba. Imekuwaje tena? Imekuwaje?
Hampaelewi Gombani.
Mimi binafsi nimetembea Tanzania nzima lakini Pemba sijai kwenda, hii sitoenda.
Kwa nini uendi?
Basi tu mazingira tu usafiri. Kwanza nasikia hoteli zenyewe za kulala gharama. Pamoja mimi uwezo wa kugharamia nao, lakini angalia kwani jitia hasara hapa mwisho ligi ishaimaliza. Ligi tunamaliza tarehe 30. Nikishamaliza ligi tarehe 30 namshukuru Mungu wangu nimezunguka Tanzania nzima kuisupport timu yangu basi. Hii mingine ngoja kwanza nitulie kwanza ni relax.
Kwa mpo tayari kuchukua CRDB unapomaanisha?
Sasa si wataenda wengine. Wengine sitoenda.
Wewe uendi like.
Mimi sitoenda. Mimi sitoenda.
Au umeumia kwa sababu alikama kusema anaenda kwa support Azam Football Club.
Ye mwenyewe kwani sisi mara moja wale kusupport hizi timu? Timu zote tunazocheza nazo wao ndo wanasupport. Kuna timu imepandishwa ndege imeletwa hapa tumeikongota. Tumeenda Mbeya, wale Mbeya mishahara yao walikuwa wanadai na marupurupu wamewalipa. Kila mechi tunacheza nao sisi zote wao wako nyuma yao zote. Sema nyewe ndio hamjui. Mechi zote wanawasaidia zote mpaka hapa tulipofika mpaka sasa hivi hawaamini macho yao.
Kumbe.
Wao ndio wamepata sana hasara, kila ahadi wanaiweka wapi? Kila ahadi wanaiweka wapi? Kila ahadi wanaweka wapi?
Sasa
Tuko mgongoni namna tunawapumulia labda hawaamini kwamba hii ndio Simba.
hiyo wamezamilia ubaya ubwela.
Watajua kwa yao wenyewe mbona wanawashinda, mbona wameenda hadi nyumba nyeupe? Wao wenyewe mbona wameshindwa? Wao wenyewe si wameshindwa, wameenda hadi nyumba nyeupe.
Wanasema tarehe 1 naanza maandalizi
Waanze wasianze watajua wenyewe.
ya Simba.
Uwezo hawana, waambie waanze maandalizi ya ujenzi wa uwanja wao. Waanze ujenzi wa uwanja wao.
Kwanza sio maandalizi ya Azam.
Ah! Wale Azam si ndio waliwakataa, walisema hawana kiwanja. Kiwanja gani hiki? Viti havikaliki vizuri. Leo hii tena Azam wamekuwa rafiki zao kwa lipi? Watoe kwanza boriti kwenye jicho lao ndio kisha watoe kiganja kwenye watoe nani kwenye kibanzi kwenye jicho la wenzao.
Wanasema wanaenda kule kule kumfuata Azam.
Yao wenyewe mbona anawashinda? Wao wenyewe anawashinda ndio ende watamweza mnyama Simba.
Umeumia nini kauli ya Ally Kamwe?
Aumie wapi? Kwanza kaanza kuongea leo. Kaanza kuongea leo. Kaongea muda mrefu sana lakini Simba tuko pale pale, bampa tu bampa. Na watu waamini. Wao waanze maandalizi ya ujenzi wa uwanja wao. Sio waanze maandalizi.
Ya CRDB.
Waanze ujenzi, maandalizi ya ujenzi wa uwanja wao. Wakienda kwenye uchaguzi wa mwezi wa 8, wale timu yao waanze kukuta pale ujenzi umeanza. Au kama vipi basi waambie watu wao, jamani, mnaona ile barabara inayojengwa, ukuta ndio unaanzia kule, wale wanaofanya ukarabati kule ndio sie. Labda watu wataelewa.
CRDB ya kwenu lakini msimu
Ah, ndio target yetu, sio ndio target yetu. Na tuliwaambia katika vikombe vyao viwili hivyo wanavyochukua miaka yote viwili. Kimoja aidha kimoja tugawane nacho au tubebe vyote. Kimoja tayari washakitapika.
kimoja.
Washakitapika, hichi washakitapika cha CRDB. Yeah bro, wao hujui kama amekitapika. Sasa unatapika unaangalia matapishi yako machungu au vipi? Kwa hiyo una uchungu wa kutapika kile kikombe. Ndio maneno yote yanawatoka. Sisi tuko very serious.
Ikitokea mjachukua vyote mna vipi?
Ndio football, hatuna kumlaumu, najua ndio mpira jinsi ulivyo. Ndio mpira, ndio mpira. Yeah. Tunajipongeza kwa timu yetu ilipotoka mpaka ilipofikia. Timu sasa hivi imebadilika, timu nzuri. Timu nzuri, timu inapambana, wachezaji unaona kabisa wanahitaji kitu aina gani. Timu ina vitu vyote, timu inakimbiza kwa staili zote. Tuna enjoy wana Simba, tuna pressure na yote bro.
Tumalize na hili neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports.
Ah, mimi nawapa pongezi wana Simba kona zote, kona zote. Ndugu zangu wa Mwanza ambao nafikiri kesho saizi nafikiri wako njiani, tutakuwa naye pale Meja Isamuhyo kina Joseph Liabita wote.
Kaka yetu alikuwepo Abu Dhabi, huyu anaitwa Mohamed Salim. Mohamed Salim huko, Mohamed Salim Darile, Mohamed Salim Darile, kitu kama hivi, Mohamed Salim Darile. Yuko Abu Dhabi mnyama. Bila kumsahau mwanangu mnyama. Yuko Atlanta Georgia, Songolo ya Injili huyo. Mnyama huyo. Hawa nachotaka niwaambie waendeleze tu dua na sala. Simba nguvu moja na paka ajengewe banda. Na ukibeba chizi lazima uchafuke.
Shukrani sana.
Paka ajengewe banda.